Rafiki zake Danieli kwenye tanuru la moto.
Baada ya Daniel na rafiki zake kupata heshima katika Babeli, siku moja Daniel alipokea kazi muhimu sana kutoka kwa Mfalme Nebukadneza.
Daniel, nina kazi muhimu sana kwako. Nataka uende ukasimamie kazi katika mji mwingine wa ufalme wangu.
Sawa, nitafanya kama ulivyoagiza mfalme wangu.
Hivyo Daniel akachukua ngamia na gari la punda na kuanza safari. Baada ya hapo, Mfalme Nebukadneza aliamuru litengenezwe sanamu kubwa katika Babeli ambalo kila mtu alitakiwa kuliabudu. Kazi hiyo ilifanyika usiku na mchana mpaka sanamu hilo lilipokamilika. Baada ya kuona sanamu hilo kuwa ni zuri na linapendeza usoni, Mfalme Nebukadneza akamuita mtumishi wake na kumwambia,
Sanamu hii ni ishara ya utukufu wangu. Nataka watu wote waiabudu.
Sawa mfalme, nitatekeleza.
Enyi watu wa mataifa yote, mtakaposikia sauti ya filimbi, mnatakiwa kupiga magoti na kuiabudu sanamu ya dhahabu. Lakini yeyote atakayekataa atatupwa ndani ya tanuru la moto.
Baada ya masaa machache kupita, msaidizi wa mfalme akapiga filimbi. Watu wote walipiga magoti na kuinamia sanamu ile isipokuwa watu watatu tu.
Imekuwaje? Hawa vijana hawapigi magoti. Lazima tukamwambie mfalme. Twendeni.
Mfalme mtukufu, kuna vijana watatu filimbi ilipopigwa wao hawakutii amri yako.
Hawajatii amri yangu? Ni nani hao?
Ni Shadraka, Meshaki na Abednego.
Ah, walete hapa mara moja. Nyie vijana, je, kweli hamkuiabudu sanamu yangu? Nitawapa nafasi nyingine, lakini mkikataa mtaingia kwenye tanuru la moto.
Mfalme wangu, hamna haja ya kukujibu katika jambo hili. Kama umeamua hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia anaweza kutuokoa katika tanuru hilo la moto. Sisi hatuko tayari kuitumikia miungu yako na kuliabudu hilo sanamu ulilolisimamisha.
Ni Mungu gani huyo atakayeweza kuwaokoa kwenye tanuru la moto? Mfalme wangu, hawa vijana hawakusikilizi kabisa. Toa amri wakatupwe kwenye tanuru la moto na tuone huyo Mungu wao kama atawasaidia.
Askari, washeni tanuru la moto mara 7 zaidi. Wafungeni vijana hao na muwatupe motoni.
Basi wakawachukua vijana wale wakiwa wamefungwa mikono na kuwapeleka kwenye tanuru la moto. Askari wa mfalme akamsogelea kijana wa kwanza na kumsukuma kwenye tanuru la moto. Kisha akafanya vile vile kwa kijana wa pili. Kisha akamalizia kwa kijana wa tatu.
Moto ulikuwa mkali sana, lakini muujiza mkubwa ulitokea. Ndani ya moto, Shadraka, Meshaki na Abednego hawakuungua. Walikuwa wanatembea ndani ya moto.
Subiri kidogo. Je, hatukutupa watu watatu ndani ya moto? Lakini mimi naona watu wanne, tena wote wanatembea na moto hauwadhuru. Hii ni miujiza gani? Na sura yake yule wanne ni mfano wa mwana wa miungu. Enyi Shadraka, Meshaki pamoja na Abednego, watumishi wa Mungu aliye juu, tokeni huko mlipo na mje huku.
Vijana hao wakatoka ndani ya moto, hata harufu ya moshi haikuwa juu yao. Na hivyo vijana hao wakaendelea kuheshimiwa katika ufalme wa Babeli, kwa sababu walimwamini Mungu wao bila kuogopa.
Ahimidiwe Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego. Hakuna Mungu mwingine anayeweza kuokoa kama huyu. Kuanzia sasa naweka amri hii: mtu yeyote atakayemtukana Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego atakatwa vipande, yeye na familia yake.
Watoto wazuri, hadithi hii inatufundisha kuwa tunapaswa kuwa jasiri na kufanya yaliyo mema.
Watoto wadogo,